Ndio maana dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Kuna wakulima ambao jembe halijakaa hivi, limekaa hivi. Yaani limekaa mkao wa kukwangua kwa mwenzake. Yaani analima na kuangua kwa mwenzake, anakata shamba la mwenzake. Alafu na yeye akisikia kibaka aliyekimbia na simu, anasema vibaka hawa. Wakati na yeye ni kibaka wa udongo, anabaka udongo wa wenzake, anakata, analeta, anakata. Na wewe ni mwizi, mbinguni wanakujua ni mwizi wa udongo. Unaharibu mashamba ya watu. Unaharibu viwanja vya watu. Kiwanja chako kilikuwa kidogo, huyo mliyepakana anafanya kazi Mwanza, anafanya kazi Mbeya, anafanya kazi mbali. Wewe amekuacha hapo, anajua niko na mtu wa Mungu analilindia shamba. Kumbe unahamisha maua, unakwangua, unahamisha maua, ulikuwa na kiwanja hivi, saa hizi kanatosha nyumba mbili. Hivi mwenzetu una kiwanja gani kinakula nini mpaka kinanenepa, mpaka kinaongezeka? Una ardhi gani inayokuwa wewe? Alafu tukisema wezi, na wanasema kweli wanaobomoa, vibaka, wanaoiba kwa kweli wachomwe moto. Wakikimbiza mwizi na wewe unatoka na panga. Kamata mwizi, kamata mwizi. Mbinguni wanasema mwizi anafukuza mwizi, man. Kwa sababu wote ni wezi. Wewe ni mwizi wa udongo, wale wengine ni wezi wa simu. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wizi wa kukata nyaya kwenye madirisha. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wanaiba ng'ombe za watu, wanaiba mbuzi za watu. Wewe uko kwenye kitengo cha wizi. Amen. Unaishije na uwanja wa jirani? Unalimaje kwenye mashamba yako? Alafu ngoja nikwambie kitu ambacho huelewi. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba unajua Mungu sisi anatubariki na vitu vyetu vyote. Kila kitu kilicho kwenye himaya yako kinabarikiwa. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Unajua watu wanafikiri anaposema mimi na nyumba yangu ni mke na watoto tu. No, hata vitu vyao. Kwa sababu wewe mwana wa Mungu umebarikiwa wewe na vitu vyako. Sasa kama wana wa Mungu tunabarikiwa mpaka vitu vyetu tunavyovimiliki vinakaa katika baraka. Kinyume chake wana wa shetani na wao wanalaaniwa yeye mpaka vitu vyake. Maana yake na mashamba yake yamelaaniwa, ameyazindika madawa, amefanya kitu. Kwa hiyo anaishi kwenye laana. Sasa mwana wa Mungu unakataje udongo wenye laana kupeleka huko kwenye baraka? Ndio maana tangu umeanza kulima vibaya mazao yameshuka. Unaanza mbolea, sijui minjingu, sijui vitu gani. Minjingu ni moyo wako. Unalima vibaya. Unaanza kuchafua viwanda vya watu kwamba hii mbolea hii haifai, hii mbolea haifai. Mbolea ya kwanza ni moyo wako. Unalimaje? Sisi ni wana wa baraka. Unapoendelea kuwa mwizi wa udongo uliolaaniwa, unalaani mpaka udongo wako. Wewe hujaona tangu umeanza kuiba vyombo vya watu, mara umebeba sahani, mara vijiko kuleta kwako, unabeba maroho bila kujua. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Najua watu wa Dar es Salaam hii haiwagusi, lakini nasema na watu walio mikoani wakulima, nasema na watu wanaotusikiliza kwenye redio, nasema na watu ambao wanatusikiliza YouTube, wanafahamu wanavyochakachua mashamba ya watu. Mwingine anadhulumu kabisa kiwanja cha mtu kabisa, anajua kabisa kiwanja kisio cha kwangu, lakini anatumia power ya pesa alizonazo, nguvu ya umaarufu wake, anadhulumu kiwanja cha mtu. Rafiki, ukimdhulumu mtu masikini, Biblia inasema unashughulika na Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye kulinda watu wake. Unadhulumuje? Kwani unadhulumu mtu masikini? Unanyang'anya kiwanja chake, unanyang'anya sio vitu gani vyake, unanyang'anya kwa sababu tu una pesa zako. Rafiki, yuko Mungu asiyedhulumika. Na huyo masikini akilia kilio cha imani kinaenda moja kwa moja mpaka kwa Jehova, kinaenda moja kwa moja kwa Mungu wetu. Na Mungu akishuka kumtetea huyo mnyonge, itakuwa mbaya. Amen. Umenielewa?
Nataka kesho tuendelee na hatua nyingine. Nilitaka leo tujaribu kudefine uwizi ni nini, ili ujipime kwenye mazingira yako. Uko salama? Dhambi ya wizi haijakupitia? Inawezekana huibi vitu, lakini unawatapeli watu kwenye fikra. Siku moja nilikuwa nazungumza na vijana, nikasema kuna vijana hasa wa kiume ni matapeli, wanaiba hisia za mabinti hivi hivi tu. Anapanga foreni, wanawake hawajuani. Kila anayekuja binti, maana mabinti wanajua siku hizi soko la kuolewa ni kama limeshuka kidogo. Sasa kijana anatumia advantage hiyo hiyo, nitakuoa. Kweli? Uko serious? Anaenda kwa mwingine, nitakuoa. Kweli? Anaenda kwa mwingine, nitakuoa. Kweli? Wanapangwa foreni hapa na Mlandizi, hawafahamiani. Alafu baadaye anakuja kuoa mtu mwingine kabisa. Hivi hawa umewatapeli kiasi gani hisia zao? Ndio maana nenda kwenye harusi nyingi mabinti hawashangilii. Unajua kwa nini? Analiona li mwanaume linalofunga ndoa ni shetani, li Boko Haram kabisa. Liliharibu maisha yake, alikosa na wachumba wa kweli kwa kulisubiri tapeli. Na wengine mnanisikia hapo, umepanga mabinti wa watu foleni. Na ninakuonya katika jina la Yesu. Niko kwenye madhabahu, kawaambia ukweli kwamba mimi sio muoaji, ni muharibifu. Ili waendelee kutafuta soko sehemu nyingine, maana wewe ni tapeli. Tusiposema haya, mtaendelea kuumiza mabinti. Tusiposema haya, mtaendelea kutapeli hisia zao. Niliwahi kusema wenzetu wanawake wamejaliwa kupenda. Ukishasema nakupenda, anasema kweli, kweli. Akiamua kujiachilia, anajiachilia mzima mzima. Anaingia kwenye moyo wako na viatu vyake na mawigi na tupochi twake, anaingia kwenye moyo wako chwa. Anafika kwenye moyo, anakutana na sendo zingine. Anakutana na hawa ndio waliingia saa ngapi? Muogope Mungu katika jina la Yesu. Muogope Mungu. Naomba tusimame. Ha? Bado? Ha? Sijawahi kusikia watu wanakata rufaa wanataka waendelee kuhubiriwa. Mmevunja rekodi nyie. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Yatafakari haya tuliyokuwa tunazungumza hapa. Nimekuletea injili ya wazi. Injili ambayo haihitaji kuwa na ufahamu mkubwa sana kuielewa. Injili rahisi, yenye mifano rahisi, ambayo inazungumza maisha yako ya kawaida, ambayo huwezi hata kusema mhubiri sijakuelewa, umetumia vocabulary ngumu. Hapana, nimehubiri injili rahisi, simple. Nimeongea na maisha yako kama yalivyo. Vile ulivyo ndivyo Mungu alivyotaka niseme nawe. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu vingine nimekuwa nikiongea hapa, unasema mchungaji amejuaje haya? Nani amemsimulia? Bahati nzuri simfahamu wala anifahamu. Bahati nzuri ndio namuona YouTube. Bahati nzuri ndio namsikiza kwenye redio, sijawahi kukutana naye. Lakini ameongea vitu utafikiri naishi kwenye nyumba yangu. Utafikiri naishi kwenye maisha yangu. Ujue Mungu anaposema na maisha yako, anakufahamu. Ndio maana Mungu anaweka unabii kwetu ili tutabiri juu ya maisha yako, ili tuseme juu ya udhaifu wako. Na unajua kwa nini Mungu anaachilia hivi vitu ambavyo anajua vitakurudisha mbinguni? Ndio maana naamua tuseme na wewe mapema ili utengeneze. Na ndio maana Mungu ukiona anasema na wewe, ameandaa kukusamehe. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe uliyepo hapa kanisani, na wewe unayenisikiliza nyumbani, na wewe unayeniangalia kwenye YouTube, nataka niombe kwa ajili yako. Maana Mungu amesema nawe kama ulivyo. Huwezi kuikwepa injili hii. Imekugusa kwenye maeneo yako. Imegusa mambo mengi. Na mimi nataka nikuongoze sala hii ya toba. Umwambie Mungu naomba unisamehe. Umwambie Mungu naomba unitakase. Useme kabisa kutoka kwenye moyo. Maana Mungu amesema nawe kama ulivyo. Na wewe umekuwa shahidi kwamba Mungu amesema nawe. Nami nataka niombe kwa ajili yako wewe uliye tayari.
Unasema kweli mchungaji, hili neno umelituma kwa ajili yangu. Niko tayari kuomba toba, niko tayari kuomba msamaha, na ninaomba unifuatishe maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu na itamani sala hii, ambao unasema nimeguswa na mahubiri haya, nimeguswa, Mungu ameniona, amesema nami kama nilivyo. Nimegundua vitu vilivyokuwa vinanipunguzia baraka, nimegundua vitu ambavyo vilishikilia laana katika maisha yangu, na leo mchungaji umesema nami, nataka kuachilia Mungu aweze kunisamehe. Hebu sema kwa sauti, Bwana Yesu, umesema nami, ndivyo nilivyo, nami ninakuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Ni kweli nimekukosea, ni kweli nimekutenda dhambi, kuna watu wengi sikuwatendea haki, nimegundua makosa yangu, naomba unisamehe, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.